Klabu ya Young Africans mara baada ya kumalizana na Vitalo ya Burundi, mabingwa wa soka wa nchini Tanzania, Young Africans wanakwenda kukutana na CBE ya nchini Ethiopia katika hatua ya pili ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa tuelewane vizuri. Inajulikana kwa jina la CBE, lakini kwa jina la utani inajulikana kama Ethiopia Nigd Bank. Ni klabu kutoka nchini Ethiopia yenye makao yake jijini Addis Ababa. Klabu hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 1982 ikijulikana kama Benki Sports Club kabla ya kubadilishwa jina mwaka 2010 na kuitwa Commercial Bank Ethiopian Sports Association CBE SA, jina ambalo wanatumia hadi sasa. CBE ni moja ya klabu zinazoongoza katika soka la nchini Ethiopia katika historia ya mafanikio katika ligi kuu ya nchini Ethiopia, wakitoa ubingwa wa ligi hiyo kwa msimu uliopita wa mwaka 2023-24. Pia klabu hii imewahi kushinda taji la Addis Ababa City Cup mwaka 2014. Mafanikio haya yameifanya CBE kwa kuwa moja ya klabu zenye nguvu zaidi nchini Ethiopia, wakiwa wapinzani wa St. George pamoja na vilabu vingine kutoka pale. Klabu ya CBE ya nchini Ethiopia ikiwa katika ligi kuu ya pale nchini Ethiopia inapenda kutumia uwanja wa Addis Ababa kwenye michezo yake ya nyumbani, uwanja ambao ni mmoja kati ya viwanja maarufu pale nchini Ethiopia yenye uwezo wa kupokea idadi kubwa ya mashabiki, ukijulikana kwa kuandaa mechi za viwango vya juu. Klabu ya CBE kwa upande wa mashindano ya kimataifa inaingia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia yake ya msimu huu toka vizazi kuumbwa ulimwengu kutokea. Hapo awali klabu hii ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara mbili, lakini hawakufanikiwa kufika hatua ya makundi. Wameshiriki mara mbili katika kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2005 na mwaka 2010. Klabu ya CBE katika ushiriki wake kwa upande wa kombe la shirikisho mwaka 2010 na mwaka 2005 haijawahi kufanikiwa kufika hatua makundi, ikiondoshwa raundi ya kwanza. Ukiachana na hayo, kwa upande wa timu ya CBE ni miongoni mwa vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri, lakini kwa upande wa michuano ya kimataifa bado ni vichanga kabisa. Pengine hali itakuwaje mbele ya Young Africans? Michezo miwili, mchezo wa kwanza katika dimba la Abebe Bikila nchini Ethiopia na mchezo wa pili kupigwa nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kujuza katika kila hatua. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo.